Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all.
Katika jina la Yesu. Tunaweza kuketi sasa. Thank you Jesus. Kama vile nimetangulia na nikasema ya kwamba mara nyingi tunafuatwa na mambo ambayo ilifanywa, na unisikize vizuri leo, ambayo ilifanywa na watu wetu, wengine ilifanywa na guka yangu, na wakati baba yangu alizaliwa hakuweza kuivunja ile madhabahu. Pia mimi nikazaliwa sikuona ile madhabahu, maana niliona kama ni desturi ya kwetu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo madhabahu ikaweza kuangamiza watu, na unakuta ile kitu kilikuwa kinafanywa kwenyu nyumbani. Hata kuna wakati nilisema kuna mambo, kuna routine unaweza ona inafanyika. Na kijana ananiita mjomba, najua ananitazama, nakuwa Tanzania na wengine pia. Na hayo mambo unaweza kuta ilikuwa imefanyika bila wewe kujua, bila jirani yako, bila wewe kujua. Ilifanyika kama wewe hujajua. Na ndio unakutaka kwenyu nyumbani unaanza kufanya jambo, inafika mahali fulani ile maroho inakukumbusha hapo watu wa kwenyu hawafikagi, wanafikaga tu hapo. Kuna ulimwengu fulani wa kiroho inasemaga kwenyu hakuna kufika level fulani. Are we together tafadhali? Amen. Tutaithania kwaraniria nigetha ngigie na kainya huko yoro. Unakuta kijana wako kama ulioa ukiwa na miaka 25, usiposhughulikia hiyo jambo na yeye ataoa akiwa na miaka 20. Kama ulishelewa atashelewa. Kama msichana alishelewa na wewe uta. Kuna mambo inafaa ishughulikiwe mapema. Bwana Yesu asifiwe. Ikishughulikiwa mapema utakuta unaenda katika barabara ambayo haina shida. Lakini wakati mwingine tunasema nimeokoka, unafikisha hapo. Nimeokoka naenda biguni. Sawa, biguni utaenda, lakini utakaa na shida nyingi mpaka siku hiyo utafika biguni. Kufika utafika, sikatai, sababu ulisamehewa dhambi. Lakini mambo ya hapa duniani itakufinyilia, itakutesa. Haleluya. Kuna mambo mengine yanafanyikaga, unaweza ona Mungu amekutoa kwa roho ya usherati na amekuamini, umeokoka na amekutoa katika hii roho. Lakini ile roho haikutoka, uliokoka tu. Na wakati uliingia pande ya kwa Mungu kwa kuokoka, ile madhabahu, Bwana asifiwe, ile madhabahu hukuvunja, uliokoka tu na ukakuja kwa Mungu na ukakaa chini na ukaanza kusema na iwe iwe shangwe. Kuna watu wanaongea tu, nisikilize tafadhali, ni wewe Mungu amenituma nikwambie. Hayo mambo unakuta unasema tu na iwe iwe shangwe haleluya, kusema utasema, lakini ile mambo inakujaga kwa kipindi fulani, inakushika tena. Ushaona ona mtu aliokoka na alikuwa mtu mzuri, hata mwingine alikuwa pastor, na amekaa kwa muda fulani na ameendelea sana, ile mara maana haikufunjwa, unakuta imefika wakati amerudia pombe, wako na anywa johi. Na alikuwa mtu mzuri sana mpaka anaombea watu wanapona, wanapona, wanaokoka. Ni ile madhabahu hakuvunja. Aliokoka na akaendelea na kazi ya Mungu. Anafaa kuvunja ile mukojokeria kama mutikojokeria. Kana njarie mukirite. Ni ile madhabahu hakuvunja. Kama angevunja ile madhabahu, awashe hiyo maneno ya kukaa tu, yeye ni pastor, yeye ni mtu wa Mungu, naenda mbinguni, mimi nilio. Hiyo mambo itakumkula tu. Anafaa kwenda kuvunja hiyo madhabahu. Amen. Avunje ile madhabahu na kisha ainue ingine ile ambayo itatawala kwao nyumbani na kwake na katika maisha yake. Ndio nakutaka mambo mengine yanafanyika, mtu anaanza kulaumu watu wengine. Anaanza kulaumu watu wa kwenyu. Ni ndugu yangu ule mkubwa. Ni dada yangu ule mkubwa.
Dada yangu mdogo, ni kazini yangu, ni madhabahu. Wengine hata wako na shamba. Na hii shamba hakuna kitu inamea. Inaonekana tu iko sawa. Lakini kuvuna gunia mbili tatu. Kuna madhabahu pale. One day niliwaambia hapa, tulikuwa tumekoboa nyumba, tulikuwa tumekoboa shamba mahali na mke wangu.
Watu wote walisema yote ni kweli imeisha, but shetani hajakufa bado, ako uha.
Na ile shamba ikawa ina mahindi zake ziko sawa. Ilikuwa eka ngapi mama? Ilikuwa eka ngapi ile shamba tulikuwa tumekoboa? Nafikiri sijui ilikuwa eka ngapi. Na kukawa kuna wivu fulani ya watu. Tukaanza kukuta mayai zinawekwa huko kwa shamba, zimefunikwa. Kwa ni muda ukiathia yako akauga atiriri, pepo shidwe, kama nafikisha hapo. Hiyo ni madhabahu. Kama Steve anaweza kumbuka akiwa mdogo. Nilimuita na John. Tulikuwa tunaenda kwa nini kupanda. Tukaenda tukakaa chini na wao. Chini. Watu wakafikiri tunakunywa uji kwanza. Tukabomoa hiyo madhabahu ile ilikuwa imejiigiza na tukainua ingine. Na sadaka hapo hapo nikatuma kwa apostle, kwa baba yangu apostle. Sababu yeye ndiye baba yangu. Mimi ni baba yenu na mimi ni baba yangu apostle. Nikatuma huko hapo hapo. Na kutoka hapo zikaendelea tena. Mke wangu akatumiwa nyuki kwa hiyo shamba. Tukafanya the same. Madhabahu inakuwa na nguvu kuliko pesa na kuliko hiyo maombi unaombaga. Madhabahu iko na nguvu. Na tumeitwa na Mungu. Mtu asione kama tujaitwa. Tumeitwa. Na tunaenda wapi? Lakini tushughulikie madhabahu ambaye inatuzuia kuendelea. Hata kanisa kama hii inaweza kuwa na madhabahu fulani. Watu wakiokoka 50, watatu wanazozana wenyewe. Huyu ni mbaya, huyu amesema maneno yake, huyu naye ni mfupi, huyu naye ni mrefu, huyu ni mwembamba sana. Tu vitu tu, madhabahu ina create tu vitu tudogo. Na ole wake anaweza tumiwa na madhabahu hiyo. Tunafaa kushughulikia madhabahu. Pia jirani yako, mimi nimeitwa. Hutia githuri gyaku, mwambie mimi nimeitwa na nitafanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mnakumbuka mtu anaitwa Jeremiah? Hebu tusomee Dennis Jeremiah kwa haraka haraka tu sababu ya muda. Jeremiah 1. Jeremiah 1 tuanzie 4. Tusome tu haraka haraka na usikilize tafadhali. Tusoma.
Biblia inasema katika Yeremia 1 kuanzia 1. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sija kuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Ah, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Vivi ndivyo tunasema hata sisi.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akaniguza kinywani changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo, na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, Toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakao katika nchi hii. Kwa kuwa tazama, nitaziita jamii zote za falme za kaskazini, asema Bwana, nao watakuja na kuweka kila mtu kiti chake cha enzi mbele ya mahali pa kuingilia malango ya Yerusalemu, na kuzielekea kuta zake pande zote, na kuielekea miji yote ya Yuda. Nami nitatamka hukumu zangu juu yao kwa habari ya uovu wao wote, kwa kuwa wameniacha mimi, wakaifukizia uvumba miungu mingine, wakaziabudu kazi za mikono yao wenyewe. Haya basi, wewe jifunge viuno, ukaondoke, ukawaambie maneno yote niliyokuamuru. Usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na gunzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya falme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nao watapingana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi tumeitwa na Mungu. Sema mimi nimeitwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Mikataba inue mikono, mimi nimeitwa. Nini kama pepo makonaga. Mimi nimeitwa na Mungu nifanye kazi yake. Haleluya. Lakini vile tumeitwa, naye shetani alijua tumeitwa, akaanza kupanga njama ya vile hatutaweza kuendelea mbele. Akaanza kupanga njama ya vile hatutasimama. Ni wewe mzee nakwambia, ni wewe mama nakwambia, ni wewe kijana nakwambia. Wakati Mungu alikuita kufanya kazi yake, ulijua kuna kitu ulianza kusikia una wepesi ya kufanya. Kama ni kuiba, ulikuwa unaiba. Kama ni kuomba, ulikuwa unaomba vyema. Unasikia kupenda kuimba. Wengine hawatakai kuona kazi ya Mungu ikisimama. Wanasikia tu kusikia wivu ya nyumba ya Mungu na kuendelea kusimama. Wengine anasikiaga tu lazima itanishwe na nyumba ya Mungu. Mwingine anasikiaga nikiwa na kitu nitajitolea kwa sababu ya kazi. Yaani tumeitwa tufanye kazi, lakini shetani akajua ya kwamba tumeitwa tufanye kazi, na maana yeye anajuaga ya kwamba mkianza kuifanya ataaibika. Biblia inasema pingeni shetani naye atafanya nini? Atafanya nini? Atawatoroka. Hawezi akakutoroka kama huna hiyo mawazo ya kujua ile madhabahu inanisubuaga ndio ninafaa kuibomoa kwanza. Ile mambo ambayo huwa inanitesa ndio nitaiondoa kwanza. Kama mimi niko na njaa nikule kwanza, kisha nianze kushughulikia wengine. Praise the Lord. Huwezi pelekea mtu mwingine uga na wewe huna, unakunywa turugi. Ni lazima ushibe kwanza. Ile inabaki unapelekea jirani ya. Twĩ hamwe andũ a Ngai. Najora guoko guo nyone kana twĩ hamwe. Wakati ingine unakuta watoto wako wanafanya desturi fulani. Guka yao alikuwa anafanya, ama baba yake alifanya, ama kwenye mama alitoka. Unaweza kusema watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi. Unasema watoto wa siku hizi, wachana mambo ya watoto wa siku hizi. Kuna madhabahu ya kwenyu. Hiyo madhabahu ya kwenyu ndio Mungu hapa anasema amekupa nguvu na mamlaka ya kuivunja. Lakini utaivunjaje na hutaki kujiamini? Yeremia ni hivyo alikuwa. Nasema mimi sijui. Sijui. Anaambiwa no, wewe unaweza kuivunja. Wewe ni shujaa. Wewe unaweza simama na utetee watu wengine. Bwana asifiwe sana. Kutetea watu wengine ni lazima ujiamulie Mungu na roho yako yote. Wacha kuambiwa na watu umevaa vizuri. Wachana watu. Watakwambia na kesho wataiba wimbo wengine. Ni wewe unajua mahali mwimba inakudunga. Ni wewe unajua mahali na kuuma kwa mwili wako. Ni wewe unajua ni nini hiyo kwako imefanyika. Siku shida ukitumana maombi.
Yeremia hakutumana, alikuja akaambiwa na Mungu, wewe ni shujaa, unaweza hiyo madhabahu na nitakutuma ufanye kazi ya Mungu. Sasa utawezaje kufanya kazi ikiwa wewe hujiamini? Lakini siku hizi imefika wakati mwingine mtu sasa, watu wote wamekuwa kidesturi fulani. Yoyote anakuja kwa TV, huyu anaweza, kai wewe wagoire, si hata mimi ninaweza, even myself I can stand na miguu yangu ninaweza kusimama na nianze kuonyesha ya kwamba I can stand. Wacha niseme vizuri ili munielewe. Kama baba wako hayuko, wacha nijitumie mimi. Mama yangu hayuko, baba yangu hayuko. Sasa itaanza kuliaga saa yote. Nakwambiaga akina Nikoa wanisaidia, hata hakuna, walikufaga wote. Hata anti hakuna, ni moja tu amebaki wakina baba. Sasa nitaanza kulia saa yote. Hata mama anaweza shida hii mzee ni aina gani? Handu ha gushughulikira gwake ambirie kuria ati mami ni akuire, baba ni akuire. Sasa nianze kusimama kwa masomo kwa sababu ya maisha yangu na niondoke katika barabara. Maana mbele yangu kuna mlango imefunguka. Kama Mungu amenifungulia mlango na mimi nakaa hapa nalia, nikiambia pastor fulani ni mzuri, ndugu fulani ni mzuri, dada fulani. Kwa nini wewe umekuwa mbaya? Siuingie katika hiyo level yake na wewe useme I can stand, na nianze kuonyesha mimi ni hodari, ninaweza kusimama katika maisha yangu, katika boma yangu, katika mwito wangu. Bwana asifiwe sana. Maroho zingine ni lazima tunyamazishe katika maisha yetu. Masauti zingine lazima tuinyamazishe. Tigoika kidesturi tiendegetha andu makene, siwakasirike na nifanye kazi ya Mungu na Mungu afurahie akuje anibariki. Ati maraugite no nginya wikuona tondu ki ile kitu ninaona inafaa kwa Mungu, I must do it. Hiyo ni kumaanisha aje? Ngai ni andumite ngahunjie. Rĩu mũndũ angĩnjĩra ndũkahunjie pastor, tiga kũhunjia, tiga kũhunjia, we ndarakĩhunjia no nĩ anjĩra ndikahu. Twĩ hamwe andũ a Ngai, atĩ ndũgathiĩ kanitha nake ndarathiĩ. Rĩu mũkue inyuerĩ na hau. Tiga kũruta, bo tige kũruta maũndũ mangĩ mendaga kũrorwo. He kĩhekima kĩo kĩrehagwo na gĩtikoragwo kiumĩte kwa Ngai. Maũndũ mangĩ mendaga kũrorwo. Ũrarora wĩka ũrĩa kwagĩrĩire kwa Ngai, nake Ngai oke akũrathime. Haleluya. Madhabahu lazima tuibomoe katika maisha yetu. Wengine hapo wameitwa kufanya kazi ya Mungu na kumtumikia Mungu, lakini kuna kaba inawafuruta nyuma ili wasifanye. Akijaribu shetani anamwambia hapana, huwezi fika hapo. Na mimi nakuja nikwambie, shughulikia hiyo madhabahu, naye Mungu atakuinua tena kama Yeremia. Haleluya. Na utawekwa mafuta mengine na utaanza kufanya makubwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Agocwo Mwathani. Maundu mau makugiaga. Wengine hapa ni wanono sana, lakini madhabahu inafanyaga wasinone. Kwa sababu gani? Atanona kupitia njia gani? Sababu akipitia hii njia ataongeza waist, atanona, atafaa vizuri. Na katika hii madhabahu ya hapa ni ya roho ya umaskini. Sasa ukijaribu kwa mlango kianza kufungua, hata si mlango, kadirisha kianza kufungua kidogo, ti mtoto wako ameitwa Amerika, madhabahu inainuka, watakuwa watajiri. So hivyo lazima tufunge hiyo kamlango. Kijana badala aende, ripoti inakuja, visa yake imekansoliwa, ameonekana hajahitimu kwenda. Hĩndĩ ĩyo nĩwĩtĩte andũ maigana ũna moke ili muhoe na mũcokie ngatho. Hĩndĩ ĩyo mũracokia ngatho mwĩhingĩte, yes Lord, yes Lord, thank you, thank you our son. Tutakuwa unasikia ripoti imesemekana, mtoto anakuja kilia akwambia visa yangu imekansoliwa. Madhabahu ndio inanena. Na siku niambia watu, madhabahu ina nguvu kuliko pesa. You can have money, lakini kama hujashughulikia madhabahu itamaliza yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Madhabahu ina nguvu, either ni ile ambayo inakusubua ina nguvu na Inafaa kushughulikiwa. Ukigonjeka unafaa kwenda wapi? Nataka kuuliza tu swali ili mnijibu. Uliza jirani yako, ukigonjeka unaenda wapi? Na unijibu tafadhali. Wengine wananiangalia tu hawataki kusema. Ukigonjeka unaendaga wapi? Muangalie tu muulize. Uthia hoteli kana uthia hospitali? Anaenda wapi? Amen. Kama anaenda hospitali, hata kwa Mungu ukigonjeka kiroho, unafaa kwenda wapi? Kwa madhabahu. Unafaa kwenda wapi? Kwa madhabahu. Sababu madhabahu inavunjwa na madhabahu. Magongona maunangagwo na igongona. Nafikiri hapo mmeelewa sasa. Si kuinua mikono na kuna mashanda na mabusha. Si hiyo. Madhabahu inavunjwa na dhabihu, na pia kuinua madhabahu ikitoka chini. Ili uwe na madhabahu inanena mambo mazuri, lazima kuwe na dhabihu. Sababu gani? Ukifanya hivyo madhabahu inajua kutii. Maana Waswahili wanajulikana kwa Mama Boy, kumbe ulikuwa Mombasa, unajua hiyo mambo. Haleluya. Kwa hivyo hatuko hapo kushindaga tukiongea tu vitu tudogo, tubweha kidogo kidogo ambayo tunakula misabibu. Letu ni kuelewa nini hiyo inanisubuaga. That's why kuna kuwa na madhabahu ya kanisa. Ili ile inashirikana kule, inaombewa hapa na inavujika. Kama kuna minyororo haiwezi kavujiwa na huko, inavujiwa kwa katika madhabahu. So that's why kuna madhabahu huwa inainuagwa ya Mungu, ili kila ngome zozote ambaye zinaweza kuinuka katika maisha yetu, tukipelekea Mungu katika madhabahu yake pamoja na sadaka zetu. Haleluya. Sadaka zinatoa kwa sababu iwe manukato mazuri. Mimi nimenyenyekea na nimeonyesha Mungu nimekuja kwa madhabahu. Pamoja na hayo niko na dhabihu ambao nitakupatia ili utie mohori ile dhabihu nimetoa kwako, ili hii madhabahu iweze kunena mambo mazuri katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si wakati wa kutumana tena, maana tumegundua siri ya kwamba ni kuvunja madhabahu ambaye ni kinyume na maisha yangu, ni kuvunja madhabahu ambaye inanizuia. Tangu nikuja hapa kuna mambo mengi, ni vile sisemagi. Nimekutana na mambo mengi sana hapa kanisani. Tukiendelea kuna kuwa na kitu fulani, inaweza kuwa ataki kiasi, takuwa na kaugonjwa fulani. Lakini jana Mungu ameniambia kameisha. Hata leo mke wangu ameniambia mambo yote sasa. Mungu aliniambia jana imeisha. Leo niko kuruta wira kihinyio na kuingata ndaimono na ngoma na kuingata nginya waing'a na ibiri, wapende wasipe. Unajua mapepo wanaonaga mimi ni moto kubwa katika hapa Kabazi, na ni lazima nitasimama gutiramakania mekonyita na moko ate nigetha ndigathi na mbere. Lazima nitahubiri Injili, lazima nitatangaza watu wafunguliwe katika jina la Yesu. Lazima nitawatoa mavumbini na watasimama tena katika jina la Yesu, maana nimeitwa kama Yeremia nitangazie watu uhuru wao katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi kama unaelewa. Wakati imefika wa kanisa, ili kanisa isimame na ianze kutangaza ya kwamba togutura tuhinyĩrĩirio nginya rĩ. Haleluya. Tukiamua ni kuiba, wengine wanaiba tu hivyo kama haelewi, ni kama wako kwa uwanja. No nginya twatua kũiya tukainĩra Ngai wega. Si lazima wote tuwe waimbaji, lakini tafuta tu njia, onyesha Mungu kweli nimekuja. Haleluya. Twambĩrĩria kũruta, tũtige kũruta ta twĩna meciria ndabu. Ũhinyagira mũhuko kabaũ nĩ karĩkũ na kĩara gĩkĩ ndũkĩhinyagwo nĩ gĩkĩhinyagwo. Icio nĩ 50. Ehe, ndikũruta 50 tondũ nĩngũthiĩ thoko. Hiyo si ya Mungu, hiyo ni yako. Ya Mungu ni ile umepanga kutoka nyumbani. Na uge sadaka ĩyo nĩyo ngũruta kwa Ngai kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩgetha ũke andathime. Haleluya. Ni lazima tubarikiwe katika biashara zetu, Lazima tuinuliwe katika nyumba zetu, lazima tuinuliwe katika maisha. Wengine wako na mwito mkubwa, lakini wanazuiliwa kupitia magongona ilifanyika kwao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Magongona hiyo yote inaondoka leo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Hayo yote, hayo yote kila mtu anajua. Mwingine ni kunyang'anywa shamba, mwingine ni jamii inakaa ikizozana, ingine ni maisha yako. Wakaida wa Susani. Kuna siku uliambiwa na mtu fulani, alikwambiaje? Hata hakuna utafanya, hakuna siku utafanya nini? Na nini ingine hautakuwa nini? Uliniambia hapa. Alisema aje? Sitakuwa pastor. Ati aliambiwa aje? Hatakuwa pa? Nani anaamini hivyo? Tunao wamekataa. Wangapi wanaamini anaweza kuwa pastor? Huyo atakuwa pastor wangu huyu kwa jina la Yesu. Haleluya. Uanze kujipanga kama mchungaji. Kuma umuthi thĩinĩ wa weherie guoya na wambĩrĩrie kũruta wĩra wa Ngai. Amen. Atakuwa pa? Haleluya. Ataendelea kuwa pa? Kaitha wa irimu haha. Kaha. Wewe na Ngai akũhingĩria atĩa? Uwe mwaminifu katika hii madhabahu na Mungu atakuinua. Hayo mambo Mungu, ukiona nikiita mtu kuna mambo Mungu ameanza kuninenea na sitaki kunyamaza. Uwe mwaminifu katika madhabahu hii na Mungu atakuinua. Usisikiliza watu, sikiliza Mungu atakutumia kwa jina la Yesu. Wakati inafika watu waitwe kama Nehemia, Yeremia ambaye aliitwa aende na atafanya kazi ya Mungu. Praise the Lord. Maroho ya uoga usikubali kukua nayo. Karata nyina waboi. Roho waguo na wagukwamithia uguo. Kukwamishiaga hivi. Kianza kufanya kitu na tereza tena na nia mbili. Unakumbuka wakati miungu za bahari na mtumishi wa Mungu aliwauliza aje, mbona mna nia mbili? Kwani huyu Mungu wenyu amelala? Si muende mkamuite amke na ithuĩ tũtigũikara kanitha ũhana ũguo. Haleluya. Ni lazima tusimame na tutangaze kufunguliwa kwa wengi, na tutangaze Yesu anarudi, na ithuĩ na ithuĩ tũkũrathimwo. Sisi ndio tutahubiri katika revival. Wale watakubali kusimama, wengine wakienda kila mahali, kila kona katika dunia hii. Wewe akagwĩtĩkia, niĩ nĩ njũĩ ũrĩa ndĩroiga. Roho wa kũboeka nĩ ndaũkoma. Ti andũ moka kanitha makaboeka nginya magacũngaga. Walikuja kuabudu Mungu na malaika anasolola. Hiyo ni lugha ya kina Dennis, nini kina nini? Malaika wanakuja kuangalia ni nani yako serious na kazi yangu nimtumie. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Praise the Lord. Okamũrwa ithe witũ. Okamũrwa ithe witũ. Hũrĩra Jesũ rũhĩ rwega. Ihinda nĩ ikinyu, Ngai nĩagatũma maũndũ magarũrũke. Haleluya. Umetembea mahali kwingi sana, ukijaribu kufanya, ukijaribu kufanya, lakini inashindikana. Lakini kutoka leo mlango imefunguka katika jina la Yesu. Na mlango imefunguka, utaona tu. Haleluya. Kwena Ngai wa ihinda rĩngĩ. Bwana anaitana ili watu wake waanze kusimama na kuonyesha wao ni hodari, wataweza kutumikia Mungu wao. Katika kitabu cha Zaburi, Dennis, Zaburi 91, Zaburi 91 verse 11. Fanya haraka haraka.
Biblia inasema katika Zaburi 91 mstari wa 11, kwa kuwa Atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Amen.
Utawakanyanga simba na nyoka, wana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kukupenda. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa.
Amen. Fikisha tu hapo. Wacha na kwingine wanajua vile kunasemaga. Angalia hapa. Mungu ukiamua kuanzia leo kumtumikia, ndugathikiririe andu ringi. Si unajua kanisa iko hapa? Kama tunasema wakati wa maombi kuja, gutiro gitando, wejo. Kutana huyu malaika, kutana huyu Mungu, kuja kwa madhabahu ya Mungu. Maana ukiamua naye taamurisha malaika, hautagongwa katika mguu wako. Mawe yoyote ambao unaweza tupiwa. Yedi yako kuhujiria ati ngukenie. Kuna ujumbe Mungu amenipa. Kwa hivyo sikiliza vizuri na ukubali kufanya. Maana afadhali bure ambaye anasikia na anatenda. Bwana asifiwe sana. Si kusikia peke yake, kusikia na kutenda. Ataagiza malaika wakulinde. Ataagiza malaika wakusaidie. Kama kuna jambo inaweza kuja, kama kuna fimbo inaweza kuinuliwa juu yako. Ngai arĩmenyitagĩra igũrũ. Twĩ hamwe andũ a Ngai. Mwana mabanga kunyitana moko, anakuja nasema tokeni hapa, huyu ni mtu wangu. Ũcio mũtumia nĩ ndungata ya Ngai, ũcio mũthuri nĩ ndungata ya Ngai, mwanake ũcio na mũirĩtu nĩ ndungata ya Ngai. Atatuma malaika ili wakulinde, wakuongoze, wakupe nguvu katika safari, na wewe utaendelea. Hautapingwa njiani, hautazuiliwa njiani. Malaika watakulinda, haijalishi kuna nini na nini. Hata kama giza imeletwa, Mungu atalete nuru katika maisha yako. Uguo ndukae gwĩtigĩra. Hapana ogo, hapana ogo. Ehe. Ehe. Ngai wa igũrũ. Hiyo tu Psalms 46, Dennis soma haraka haraka. Tuko karibu kumalizia. Ili tuombe Mungu. Ibada ya leo si kama ya jana, si kama ya siku ingine. Umefika hapo?
Yes.
Soma.
Biblia inasema katika Zaburi 46 kuanzia 1, Mungu wetu sisi ni kimbilio na nguvu.
Ate Mungu wetu sisi kwetu ni kwenda kwa kurira kimbilio.
Kimbilio na nguvu. Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa, ijapo badilika nchi, ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapo vuma na kuumuka, ijapo pepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema.
Eda 11.
Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Haleluya. Haleluya. Angalia mimi sasa. Hautatetemeshwa. Ũngĩtua itua ũguo. Nĩ ũthikĩrĩirie wega. Ũngĩtua itua ũguo ati nitafuata huyu Kristo. Mambo mengine nimeweka kando. Sasa nimeamua kufuata nani? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yeye ako tayari kushike pia ili akushindanie vita zote. Niki kiwagite? Ni magongona gani hiyo ilifanyika? Nini hiyo imetendeka katika maisha yako? Te watu akuria kawira gakaro gakaga. Nakuta mama na kupangia jama na ujui. Hata wengine hawakuwa na kibali kwa wake zao. Wengine hawakuwa na kibali kwa waume zao. Kuanzia leo utapokea kibali. Ukiamua. Ni ukiamua. Si vile tu nimesema ukiamua. Eni. Mtu amura uniyothia hospitali. Ukiamua. Hiyo maroho ambaye huwa inatufuataga katika manyumbani, katika maisha yetu. Na Mungu ametuita tufanye kazi. Wenye wako hapo wanafaa kuhubiri Nakuru County peke yao bila kusaidiwa na mtu. Lakini kwa sababu ya kuwekwa roho za baridi, Maroho za baridi. Tuone ko kihunjia thoko. Rĩu manyone mekuga atĩa? Ũyũ twagĩciria, ũyũ twagĩthomaga nake. Rĩu maroho mau makagiria ũmũhunjĩrie. Huyu tulikuwa na yeye, tulikuwa tunafanya hata mahali kwa shamba yao na kwetu ni hapa na hapa. Hata tulikuwa ona watu ya watu kuhunjia rĩ. Kabla kulika na mwathoma nake. Wewe unafaa kumhubiria. Kazi yako ni kumhubiri. Kwa nini unataka kukula peke yako kwa Mungu? Si hata yeye kule aonje huyo Mungu wako. Bwana asifiwe. Ihinda nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ agũtũma maũndũ mothe magarũrũke. Na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ gĩkũmũgiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ atũmanĩte nĩgetha akwambararie. Mungu ametumana ili akuinue. Hebu tega masikio yote, yote mbili. Mungu amepanga akusimamishe. Usiwachwe nyuma wengine wakiamuka. Hapana, baki nyuma ulizae mambo magerire ku. Riu magitigaga mundu niki? Ta matoye kũrĩa andũ angĩ me thutha. Manegene mau nĩ matũmaga mũndũ age kũrathimwo. Hiyo makelele inafanya mtu akose kubarikiwa. Tukisema ni forward ever, tunafanya nini? Tunaswaga. Na backward ne tunakataa. Tugutigagwo thutha wĩ wiki nĩ maguta ngwĩhakaga. Songa na wengine wafuate bila kuogopa. Siku moja tulienda kuhubiri Gilgil. Zamani wakati tulikuwa tunafungua kanisa ya Gilgil. Na tukiwa pale tukaanza tulikuwa tunafanya kitu kinaitwa Jesus March. Tunatembea kila mahali huko kote, tukapitia kwa Waislamu. Wengine unajua sasa wamejazwa ile kiguvu za Mungu. Sasa watu wengine wakaingia territory zao. Wengine tunakanyanga, tunamiliki. Waislamu wakakuja na ni wachache. Ni wachache. Wakakuja kama watatu. Walivuruga wadada. Wadada walikuka kwa fence. Walipitia kwa fence haraka haraka. Wakatupeleka polisi haraka haraka. Hadi kasugumzwa na senior pastor wetu wakati ule. Alikuwa anaitwa Dekei, alikufa. Hadi kasuguma akasema hawajui, hawakujua tunafaa kupitia kwa barabara. Sasa ameona tukatoshwa kitu. Yaani unatembea sababu umejazwa nguvu za Mungu. Nilikuja kuwapea nguvu mpya. Nilikuja kutangaza muamke tena. Tutumikie Mungu wetu. Msikubali kufinyiliwa tena. Na ile maroho inaongea katika maisha yako, na ile mambo maroho inaongea katika maisha yetu. Na hata kanisa kama hii inaweza simama kila mtu akiamua. Ndikwenda kuigua ũndũ ũngĩ, ndĩrenda kuigua Yesu. Sitaki kusikia maneno ingine, nataka kuona anaponya. Sitaki kusikia maneno ingine na mipango ingine. Ile kitu nataka kufanya ni kwamba nimuone. Kuna mtu mmoja aliponywa na Kristo. Na wakati aliponywa watu wakaanza siasa wa dini yao. Wakaanza siasa, wakaanza siasa na wakaongea mambo mengi. Ule mtu baada ya kusubuliwa mpaka wazazi wake wanakuja kutwa na viongozi wa kanisa. Alisema aje? Ũndũ ũrĩa niĩ njũĩ, ndĩrarĩ mũtumumu na rĩu nĩndĩreka atĩa? Tukiwa na hiyo wimbo, mtu fulani alifanywa, dada fulani alisikika, huyu naye alisema. Hiyo mambo ndio inafanyaga ukose kusimama na kuendelea mbele. Andũ angĩ mathondeka mahonekire tene, tũragiei, gũtirĩ ũndũ tũtoĩ. Ote, nĩ atĩa wĩkĩte? Tuwacha tuone kazi yako ili tujue uliokoka zamani. Apostle alikuwa anasema hivyo, tunaona kama anasema vibaya. Kumbe ni kweli. Hiyo mambo ya kusema niliokoka kitambo, it's okay, lakini matunda yake iko wapi? Niĩ ndahonokire ndĩ kamwana kanini. Na rĩu thaa ici, wĩkĩte atĩa? He wĩra tũngĩona? Nyina wa Mbũi, harĩ ũndũ tũngĩona? Ndio unasikia tukasema aje? Overtaking is tikirikia, overtaking is inakubaliwa kupitana. Wewe uliokoka juzi, kipia, wacha kuangalia watu wa zamani. Atongoria matirandora ũru. We hĩtũka. Twĩna bata na wĩra wa Ngai ti atongo. Ona ti pastor. Wewe kama unasikia kuna jambo unaweza fanya katika kazi ya Mungu, sema tu kuje tukubariki, endelea. Lakini acha kupiga kelele na huku na huku. Hiyo ni madhabahu. Ni madhabahu iko na huko ambayo inakusubua, inafanya ukuje usubue kwa dada, uigize hiyo mambo ya kwenyu kwa dada fulani, kwa ndugu fulani, na unaambukiza hiyo maroho pale. Wakoraga mũrũ ahinyĩrĩrĩkire kaũndũ ũguo, no uta ũira. Reke nyambe hoe. Nĩ gũikĩrio magongona ma kwene, ũgatukania na ma kwanyu. Haleluya. Tuachane na magongona ingine, tufuate ya huyu Kristo atusaidie.
Sema nitakubali. Sema na mkono yako, nitakubali kumfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩagatũma maũndũ meke atĩa? Haleluya. Nĩagatũma maũndũ meke atĩa? Guza jirani yako mwambie Mungu, ndũmwĩre Ngai rĩ nĩagatũma maũndũ magarũrũke. Zaburi 5 twambĩrĩrie ĩmwe. Dennis, hebu soma tukimalizia. Thank you Jesus. Hii nasikia tunaweza endelea mpaka saa 8. Soma tu.
Biblia inasema katika Zaburi 5:1, E Bwana, uyasikilize maneno yangu.
Sikia muombezi vile anaomba hapa na mtu ambaye anataka kusimama tena.
E Bwana, uyasikilize maneno yangu, ukuangalie kutafakari kwangu. Uisikie sauti ya kilio changu, E mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana wewe ndiwe nikuombaye. 3. Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu. Asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Maana huyu Mungu apendezwaye na ubaya, mtu muovu hatakaa kwako.
Mtu muovu hatakaa kwako.
Wajivunao hawatasimama mbele za macho yako.
Wale wanajivunaga.
Unawachukia wote watendao ubatili. Utawaharibu wasemao uongo. Bwana humzila muuaji na mwenye hila. Bali mimi kwa wingi wa fadhili zako nitaingia nyumbani mwako na kusujudu kwa kicho nikielekea hekalu lako takatifu. Bwana, uniongoze kwa haki yako, kwa sababu yao wanaoniotea. Uisawazishe njia yako mbele ya uso wangu. Maana vinywani mwao hamna uaminifu. Mtima wao ni shimo tupu, koo lao ni kaburi wazi, ulimi wao hujipendekeza. Wewe Mungu uwapatilize na waanguke kwa mashauri yao, uwatoe nje kwa ajili ya wingi wa makosa yao, kwa maana wamekuasi wewe.
Sikiliza sasa hapa.
Nao wote wanaokukimbilia watafurahi, watapiga daima kelele za furaha, kwa kuwa wewe unawahifadhi. Walipendao jina lako watakufurahia, kwa maana wewe utambariki mwenye haki. Bwana utamzungushia radhi kama ngao.
He! Hallelujah. Hallelujah. Wakati wa kusimama imefika. Ukitaka kuwa mwaminifu kwa Mungu, na yeye atakuwa mwaminifu katika maisha yako. Maroho ya kunungunika haitapatikana. Lakini umesikia muovu atatolewa nje ya hekalu la Mungu. Lakini yule ambaye atanyenyekea na yule atakaa katika miguu za Kristo, Mungu atakuja kumuinua, atamsaidia, atamuongoza. Na sisi tumeitwa. Hata hapa mwisho imesema aje Dennis? Hapa mwisho imetuambiaje? Kwa maana wewe
utambariki mwenye haki,
Bwana
Bwana utamzungushia radhi kama ngao.
Ngao italetwa kwa ajili yako. Ngao ya kukulinda, ona, inakusunguka hivi. Achana Biblia utaenda kujichomea. Unaona hapa? Utawekewa ngao hivi. Yaani megwe, hiyo ni Kiswahili. Megwe ikitoka pande hii haikatakuduga. Mishale ikitoka pande hii haitakudunga. Juu wewe ni mwaminifu kwa Mungu. Ngai akuhakikisha ni akunyita na guoko. Mungu atahakikisha amekushika mkono ili akulinde, akusaidie. Kama kuna hayo madhabahu na mambo fulani, kule ndo angĩ makorwo makunĩkĩte marĩ ũhinga. Unaweza kumuona kama mko pamoja sana, lakini hamuko pamoja. Mũrĩ mwatwarana na mũndũ nginya njĩra-inĩ na anagerera hau, no ndarenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, onokorwo nĩagereire hau tene, ndarenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, haha harĩ handũ ha kioski, ũkĩũria njĩra nake nĩ aroria. Mshaipelekana mtu kama huyo? Wanakuaga watu aina hiyo, wakuaga na uhinga. Mpaka ukiuliza njia mnauliza na yeye pale pale, wanajua area hii sijui ndio inaitago. Anataka hata wewe ushindwe na aone kama unajua.
Ili mkishindwa mkiuliza kuuliza jiani, anakaa nyuma yako ili ulize wewe. Kuna siku moja kitambo sana, sitahubiri tena. Kuna kitambo nataka kuambia mambo ya uhiga. Sababu kuna mwimbaji alisema ati uhiga ni design ya shaitani. Kuna mtu aliimba hivyo. Si alisema ati uhiga ni design ya shaitani, kitu kama hiyo. Na siku hiyo moja nakumbuka nilikuwa na duka kubwa sana ya kushona pale kwa msikiti hapo chini. Na kukakuja mtu mmoja alikuwa anataka nimshonee gown. Wakati ilifika wakati wa gown, akanipigia simu akasema kwanza nishone kofia, atakuja siku nyingine. Atafuta pesa za huku kwingine kwa gown, lakini kofia nishone. Kofia mimi nikashona, akawacha down payment ya 1000, ilikuwa 2500. Hizi zinafaa kwa hivi kubwa hivi. Nilijua kushona. Kutoka hapo wakati ilifika wakati wa kuja kuangalia kofia na siku zimekaribia, akakuja na mtu mwingine. Uhigane design joru ya shaitani. Mtu anajua kitu lakini hataki kukwambia. Siku na tulikuwa tumelipishana mpaka gown 17,500 gown na kofia. Wakati alifika akakuja na mzee mwingine, kumbe hata ni pastor, amemtoa bali. Huyu mama alikuwa mama. Wakati alifika akakaa hivi, haongei. Nikimuuliza swali huyu mwingine anajibu, huo imefika wapi? Hiyo ya gown hiyo tutakwambia. Ule mtu anamsimamia, tutakupea ripoti made. Made hiyo anasema ordination itakuwa ya made hiyo. Ikafika wakati ambayo siku ya ordination ni kesho, sijaona gown, sijaona pesa, sijui nini, hawaniambii kitu. Na nimeokoka. Ndio sasa huyo mama alikuja peke yake. Siku yako nilikuwa mahali safari. Huyo mama akakuja. Akasema, "Fundi." Huyo nilikuwa mzee wa kanisa ordained. Fundi. Kaitika, ilikuwa safari. Nidoka kuoya kofia ai. Kwani iko hainitoshi. Ulisema ni pesa? No, alikuwa anasema hainitoshi. Hiyo higatu enaguo. Naona wakati alikuja hataki niongee naye, na yeye tuliongea na yeye. Ananipea mtu mwingine tuongee na yeye. Wakati wa kuchukua tena hii kofia peke yake, maana hii nyingine wameshonea kwingine, haniambii. Uhiga, sema uhiga. Ni design mbaya sana. Kutoka hapo nipigia nikamwambia ilibaki 1500. Si ulisema utaniitisha tu 2500 hakuna. Ambia hakuna shida. Peana hapo ile kitu utakuwa naye. Baadaye akasema hainitoshi. Nikamwambia wewe tafuta fundi mwingine na hiyo pesa usilipe, enda nayo uende utafute mahali pengine utengenezewe. Akasema asante. Nikajua ni pesa hataki kutoa. Baadaye nikakuta hiyo ndio alifaa. Witagwo uhinga, sema uhinga. Ona nyumba yake ndio uhinga. Yahuthire Dennis, Dennis kijana yangu kutoka kitabu. Dennis anaweza kuwa anajua kitu inanihusu, haniambii, na nyamaza. Siku ile nitaguga na padi nasema ndamenyete no ndona gata atari wega kuga. Ucio witagwo uhi. Wibundithie kwaria ta mundu wa Ngai. Open, be open. Sema kama kuna mtu amekufa, sema amekufa, tutengeneza mataga. Amen. Kama amefufuka, sema amefufuka, tushangilie Bwana. Sema kama amebarikiwa, amebarikiwa. Amepata, hajapata. Ako na mtoto ama hana. Haleluya. Odisa hiyo maneno maroho ya uhinga ndio inahotomagia wa Kristo. Muni aramenya undu. Ikana guku thutha ati. Na guku thutha uguo. Rĩrĩa ũkagũthwo nĩ Ngai mũnyiginyigi, nĩ ũkamenya nĩ ũru kũgĩa na ũhinga kwa Ngai. Kana ũhũrwo makobi, nĩ ũru kũhũrwo makobi. Sitaki kutabiri kuna mtu atapata shida, lakini hata Mungu mwenyewe akiona mtu mjasiri anakuja anampea nguvu zaidi ya kusimama na kufanya kazi katika jina la Yesu. Sisi kama Mama Kale ni mtu muoga na tulitoka huko waturuka kibebwa hivi na bado tuko na yeye. Haleluya. Tunataka mtu mjasiri wa kuvumilia mateso na mambo mengi ili tuondoe madhabahu ambaye inatuzuia kusonga mbele. Kama wewe ni muombezi, endelea kuomba. Amen. Haleluya. Kama wewe ni giver, you just give. Kama wewe unaweza hubiri, niambie tuanze kuhubiri na wewe. Haleluya. Kama wewe muini, kama wewe ni muimbaji, join waimbaji Bwana. Ondoa hiyo madhabahu. Kuna mtu tulikutana naye town juzi.
Kasichana kengine, nimemaliza sasa. Kasichana kengine kanasuguka hivi na vitu za kuuza juice. Akauliza, habari yako mcheka, nasema ati tulikutana njiani tukiwa na wachungaji wengine. Niuzie juice tafadhali. Kaambia unauza juice? Nikakaangalia nikaona kana kama Mkristo. Nikakauliza, wewe umeokoka dada? Sasa hiyo unajua ni barabarani, hatuwezi kununua kwa barabara. Sasa nikakasimamisha, umeokoka dada? Akasema, unaenda kanisa wapi? Mahali fulani. Unafanya kazi gani kwa Mungu? Nilikuwa mwimbaji. Sasa nikaona saa ingine ninachelewa nikiuza juice. Nikakaambia ukitaka kubarikiwa na hii kazi yako, ama Mungu afungue njia nyingine, ukuwe mwaminifu kwa kazi ya Mungu. Kuruta wira tiko kũngĩtũma ũrathimwo, no ũngĩji connect na ũrĩa wĩna irathimo, wona woimagara athiaga akaumagara nawe agakũrathima. Praise the Lord. Hallelujah. Kuna siku nilikuwa nimeshikwa na shida fulani, mke wangu anajua, lakini sikuwa na chochote. Tulikuwa tunaomba tu na Mungu, tulikuwa tunaomba, tunataka jambo Mungu atufanyie, jambo kubwa, na tukawa hatuna chochote. Nikaitwa na mtu mahali fulani, ukuje tuombee. Nikaenda. Wakati nilitoka pale nikawaombea, nikapewa bahasha. Ndugu ega, ndugue icigĩkĩrĩtwo ũguo nginya hakuhĩ bahasha ĩtathũke rĩ, na ti 50 nĩ ngiri ngiri ithe wa Wairimũ rĩ, nditikana tiga tikega. Ngai akahingũra mũrango nakũ, tondũ nĩndetĩkĩra gwĩka atĩa? Na nilienda kama sisikii vizuri, lakini nikasema si Mungu amesema, si anajua sisikii vizuri, reke thiĩ. Nikaenda. Wakati nikemea pepo zote kila kitu, na mimi nikaponea pale na nikapata bahasha ya 60,000. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Tuondoe madhabahu ambaye inatufinyilia. Tuondoe madhabahu ambaye inatupinga, maana huwa tunapingagwa. Wambire gwika kaundu kega, unazuiliwa, unazuiliwa, kabire kuhoya. Kuna mundu wanjĩria atĩrĩ, rĩu ndarĩkia. Kuna mundu wanjĩria atĩrĩ handũ. Mimi ni mtu anatembea sana hata kwa watu. Huko town town huko ndio kwetu. Kaenda nikamkuta akaniambia, mimi sikufungua kazi jana, ni leo nimefungua. Jua kuna mteja anakuja. Nikamwambia mteja hawezi kuja kwako nyumbani. Mteja anakuja kazini. Kaa kazini. Ngojea Mungu hapo kazini. Sababu hakuna siku mmeambiana na Mungu. Siku ile mteja atakuja ndio utakuja. Wewe kaa kazini. Mteja ataletwa na Mungu. Nikasema, hey, na unaniambia na authority aje? Nikamwambia kwa sababu mimi Mungu ameniita nikwambie hiyo maneno. Nilipitia hapo siku nyingine nikakuta watu wamejaa hapo. Juu nilimwombea saa ile nilitoka. Nikamwambia na Mungu akubariki na akupee nini? Kupee wateja. Haleluya. Reke Ngai agukore wĩra-inĩ wake agĩũka gũkũrathima. Mungu akute wewe katika kazi yake akija kukubali. Haleluya. Lazima tuvunje madhabahu. Kuna madhabahu ingine ni watu. Tusimame. Madhabahu ingine ni watu. Haleluya. Sema ni watu. Madhabahu ingine iko na watu. Na maana wewe una capacity ya kuzuia hiyo madhabahu ya watu. Nimanyita na moko na hadoke weta itha wa Susani. Si atakuwa mchungaji hivi karibuni. Si ukuje muite. Ushike mkono mwambie tabu tata hoera itha wa Susani. Kuri maundu ndiraiguire ati walishikana mikono. Mimi nimehubiri mahali kwingi nimesikia hiyo maneno. Ati watu walishikana mikono na wakatoa sadaka. Kai wewe utari na sadaka. Haleluya. Ni muranyita hiyo ũrĩa ndĩroiga. Ũmũthĩ to kũhunjia ndĩrahunjia, nĩ ndĩratukania ũrĩa Ngai aranjĩra njuge. Bwana asifiwe. Haleluya.